Bado katika siku hii hii ya Jumamosi, siku ambayo kuna dundo kali, siku ambayo kuna bonge moja ya show. Bwana, ninaye mdao hapa, nataka nimoje nijue hii siku ya leo yeye anaionaje. Ni aje? Good kabisa. Naona mwanangu una furu, yani furu joy, yani furu mzuka. Umetinga zako blue nini huelewi. Bwana, siku ya leo tuna dundo na siku ya leo ni siku ambayo ni nzuri sana. Unaionaje siku ya leo? Iko bomba kabisa. Naona wadau wamejipanga kule. Nini kinaendelea hapa chuo cha walimu Katoke?
Kinachoendelea nasikia kuna shughuli fulani kama kabonanza fulani.
Kuna kabonanza. Kabonanza fulani. Kabonanza kanahusiana na nini? Tunafuata nini baada ya chai?
Ninakwambia hivi. Yaani leo mambo yente yente yente.
Tunasema ni yente yente yente. Yaani baada ya chai kuna vitu vinavyofuata. Unataka vijue, usitoke hapo kwenye runinga yako ya Madola TV. Bwana Mr. Professor, waambie neno watazamaji wa Madola TV.
Ndugu zangu watazamaji wa Madola TV, endeleeni kulipia vifurushi vyenu. Hebu irudie kwanza. Ndugu zangu watazamaji wa Madola TV, endeleeni kulipia vifurushi vyenu ili muendelee kupata burudani na kufurahia burudani zilizomo.
Uendelee kupata burudani na kufurahia burudani kutoka Madola TV.
Bwana
Kanywe chai. Kanywe chai.
Bwana, acha kuletea mambo mengine. Unajua hapa ni siku ambayo leo nafurahia nafanya mambo yangu.
Acha
Uhakika. Sasa sikiliza, wewe mtazamaji wa Madola TV, usisahau kusubscribe. Leo nakwambia kabisa na kutahadharisha, ingia Madola TV. Siku ya leo kama hii haitatokea tena katika hapa chuo cha walimu Katoke. Je,
Alafu uache Katoke. Aje Katoke.
Njoo Katoke. Ujione ukasema kwamba mimi nakudanganya, lakini ukweli ni kwamba Madola TV imekuandalia jambo la maana linalofanyika hapa leo siku ya Jumamosi. Usisahau subscribe. Subscribe.
Subscribe.
Leo mlete leo.
Uwanja ndio huu dada yangu, mnapangana kimstari. Kocha amefanya mabadiliko ya kiufundi dakika 15 tu. Mechi ngumu. Kigoma tunasema viharage visuminyama. Anajaribu kupiga kule Jelina.
Mtazamaji wa Madola. Hello. Yes. Mpenzi mtazamaji wa Madola TV popote ulipo, ukitufuatilia YouTube channel yetu sasa hivi 1-0, ambapo kocha wa Simba ameweza kuongoza kikosi chake vizuri kabisa na vyema kabisa na ameweza kupata ushindi.
Kem. Ya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana,
Umeongoza kikosi chako, umeweza kupata ushindi vizuri kabisa, na ukiona washambuliaji wako na mabeki wakicheza vizuri, nini siri ya ushindi wako? Mpira, kila kitu ni maandalizi.
Na unaambia nini washabiki wa Yanga ambao kwa sasa hivi wanalia na kusaga meno?
Hapa kwa mchezo ujao.
Kwa hiyo wajipange kwa mchezo ujao,
Lakini kwa sababu amekushindwa.
Bado.
Sasa hivi ni nacheza na Plateau.
Sasa hivi level zangu
Na mwisho kabisa nikwambie, waambie watazamaji wa Madola TV wanaokuangalia sasa hivi wasisahau kusubscribe and kulike.
Namshukuru Mungu tumeshinda.
Yeah. Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Madola TV, na kama unavyoona ninaye kocha pia wa Yanga ambaye alikuwa akiongoza kikosi chake kwa siku ya leo na ameweza hajapata ushindi na tusikie majibu kwake. Bwana, habari vipi?
Habari salama kabisa.
Mwenzangu, naona machozi na hauna furaha. Kwa nini?
Cha kwanza nipende kuambia wachezaji wa Simba, hamna mpira wanacheza. Yaani ukiwa unaujua mpira huwezi ukasema goli waliofunga Simba ni goli la kuujua mpira. Tunaona papatu papatu zilizokuwa golini, tunaona kipa alikuwa amefuata mpira, papatu papatu zilizokuwa pale, watu wanashika mpira, hamna sheria zinafuatwa. Kwa hiyo mimi ningeomba uongozi wa chuo utupe muda, kwa maana mimi nilikuwa nawafundisha wachezaji sheria za mpira,
sio kucheza mpira.
Lakini ukiangalia kwamba wachezaji wa Simba wameweza kujaribu kuvunja ukuta wako, na hasa ukiangalia walikuwa na wachezaji wazuri sana kule nyuma, lakini Simba wameweza kuvunja ukuta wako. Hili limekaaje mheshimiwa?
Yaani kikubwa nachotaka kusema Simba hawana timu. Simba hawana timu.
Kusema hapo tu, Simba hawana timu na wala sio level zangu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Madola TV, Simba hawana timu. Mwisho kabisa nikwambie, waambie watazamaji wa Madola TV wanaotuangalia sasa hivi na kufuatia sasa hivi online channel yetu wasisahau kusubscribe.
Watazamaji wa Madola TV msubscribe, angalie Madola TV kwa maana ipo live uwanja wa Katoka. Lakini nimalizie na kusema Simba hawana timu.
Naam, asante sana kocha, asante sana kocha. Na mpenzi mtazamaji wa Madola TV unatufuatia sasa hivi. Na ni studio namba 2, nirudishe studio namba 1 kwako mtangazaji wetu wa leo. Kwako bwana profesa.
Asante.
Nahitaji microphone. Inawezekana wengine wasisikie vizuri. Sawa? Naam. Sikutegemea kama ingekuwa siku kubwa namna hii. Yaani sikutegemea katika mawazo yangu, mtazamo wangu, hata nilipoona ile ratiba niliuliza wenzangu kwamba mbona lilikuwa ni jambo dogo. Mwanamke au binti yoyote ambaye tayari amepevuka na ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, ukikaa hivyo usiingie kwenye mahusiano ya kimapenzi, huwezi kupata kansa ya mlango wa shingo ya kizazi. Tuko pamoja? Tuelewane hapo? Mwanamke au binti ambaye, nani anaweza kupata saratani ya mlango wa kizazi? Mwanamke au binti ambaye ameanza na ameshiriki tendo, nitamalizia. Sasa kwa hiyo huyo, kama wewe uko mahala hapa, kama haupo well and good, nitaondoka na vigelegele. Kama hupo mahala hapa, basi wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wako kwenye hatari ya kupata saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya mlango wa kizazi. Tupo jamani? Naona kimya kimetawala. Nimegundua kumbe watu wanakula sana wali, mchele, maharage humu, kumbe sasa sawa. Saratani ya mlango wa kizazi husababishwa na kirusi mtu, kwa Kiingereza wanamuita human papilloma virus. Kirusi mtu, human papilloma virus, kwa kifupi wanamuita HPV, human papilloma virus. Human papilloma virus is the most common virus ambaye anasababisha saratani nyingi na magonjwa mengine nyemelezi ya sexual transmission infection, STI. Sawa, unapoenda pale unapima, unaambiwa STI inaweza ikawa ni causes ya yule human papilloma virus. Anaweza akaishi ndani ya mwili wako kwa takriban miaka.
Yako iko vizuri, basi yule human papilloma virus ana clear off mwenyewe. Lakini kulingana na mtindo wa maisha tunaoishi leo, basi unakuta viruses hawa wanaweza wakaprevail, wakakaa kwa muda mrefu na wakatuletea madhara. Kwa hiyo tuna cases nyingi sana za saratani ya mlango wa kizazi kwa wakina mama na wakina dada. Takriban wanawake 9,900 kila mwaka wanapoteza maisha kwa ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Ndiyo ni ugonjwa unaoongoza kwa kuangamiza wamama wengi kwa magonjwa yote, vifo vyote vinavyotokana na saratani. Saratani ya mlango wa kizazi inawaangamiza wamama, ni namba moja. It's the number one killer. Basi, human papilloma virus ni kirusi anayepatikana through sexual nini? Anakuwa anasafirishwa kutoka eneo moja kwenda jingine kwa kukutana kwa skin, ambapo mara nyingi ni katika tendo la nini? Tunatumia taswira tendo la, tukisema tendo la ndoa msinune, sio wakati wenu, mtafika. Sawa, mshangilie kwa sababu hujaingia kwenye ndoa, uko safe. Naona watu wameshindwa kushangilia, kumbe nyinyi wote mko at risk. Asante, nimekuona, wewe uko vizuri sana, uko safe. Sasa kwa hiyo human papilloma virus anasambazwa kwa njia hiyo. Sasa kuna tabia zinazopelekea zikufanye uwe katika risk, si ndio? Kuna tabia zinazopelekea wewe uwe katika hatari zaidi ya kupata ule ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Ikitokea ukawa na multiple partners. Multiple partners ni wangapi? Mmoja, wawili, watatu, wanne. Wangapi? Mmoja. Safi sana. Sexual partner, jamani ni mmoja tu. Huyo ndo multiple kwako. Lakini ukianza wawili sasa wanakuwa ni multiple times multiple, si ndio? Multiple partners wanaanza kuwa wawili kuendelea. Kwa hiyo ukiwa na wapenzi wawili kuendelea, kama wewe ni binti, unajiweka kwenye nafasi ya kukuza saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya mlango wa kizazi kama nilivyosema, baba hawezi kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hana cervix. Sawa? Hana cervix. Kwa hiyo kazi yake kubwa yeye ni kumhamisha yule kirusi kutoka kwa mwa X kwenda kwa mwa J. Tuko pamoja? Anapokwenda kule anatembea, anamhamisha kutoka hapo anamleta huku, anatoka hapo anamleta huku, hivyo. Kwa hiyo yeye kwake kule, kwa sababu hana cervix, inakuwa ni kama dormant, hana madhara. Sawa? Japo anaweza akasababisha vitu vingine tofauti na cervix, cervical cancer. Sawa? Atakuza saratani zingine huko ambazo zinaweza zikakua au zisikuwe kulingana na body immune yake. Kwa hivyo sasa, ukiwa na wapenzi wawili watatu, wewe uko kwenye hatari. Ukiwa umepungukiwa kinga ya mwili, uko kwenye hatari kubwa, si ndio? Maana ya kupungukiwa kinga ya mwili inakuwaje? Eti wale wenye magonjwa ambayo yanapunguza kinga ya mwili wanakuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kudevelop cervical cancer. Na moja kati ya gonjwa ambalo linasemwa sana ni virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ukiwa mwathirika una nafasi mara 3 au 4 zaidi ya kukuza saratani ya mlango wa kizazi kama wewe ni binti na umeshaanza kujihusisha na masuala ya baba na mama. Kama unavuta sigara, unapunguza immune system yako. Sawa? Kwa kina mama nafikiri wote mna, kwa kina baba kwa sababu hana cervix, yeye hata akivuta sigara atapambana na mapafu nini, immune yake itapungua, lakini maisha yataendelea. Sawa? Lakini kwa wakina mama uvutaji wa sigara ni moja kati ya sababu inayopelekea immune system kupungua na hivyo na kuweka kwenye hatari ya kupata saratani ya mlango wa kizazi. La nne, ukiwa Umezaa zao nyingi sana. Pia inasababisha pale kwenye mlango wa kizazi unaanza zile seli zinaanza kujitoolesha pasipokuwa na mpangilio. Lakini lingine, ukianza mapenzi chini ya umri wa miaka 18, kwa sababu mwili wako unakuwa bado hujawa tayari, basi inakuweka kwenye hatari, kwa sababu ndio viungo havijawa tayari, mwili haujajipanga, wewe umeanza mapema na ukabahati mbaya ukapata pia ujauzito ukiwa chini ya umri wa miaka 18. Zote hizi ni sababu ambazo zinaweza kukupelekea ukawa katika hatari kubwa sana ya kupata virusi. Sasa tunafanyaje kujiweka salama, si ndio? Saratani ya mlango wa kizazi kwa ujumla katika stage yake ya awali haina dalili, hakuna dalili zozote. Hapo unaweza ukajiona uko fit na kiti, unafanya lolote lile, lakini kumbe tayari kuna viashiria vya kuzaa kwa zile seli za mwili pasipokuwa na mpangilio. Haina dalili. At the earliest stage there is no symptom. Utakapokuja kuona dalili, saratani itakuwa imefika katika stage kubwa. Sawa? Na kama ukiwahi mapema kufanyiwa uchunguzi, tukagundua kwamba kuna dalili za kukua kwa saratani ile, yani zile seli hai zimeanza kujikuza nje ya mpangilio, basi unaweza ukapatiwa matibabu na ikazuilika kwa 100%. Ni tatizo ambalo linatibika na matibabu yake bure kabisa katika early stage. Tuelewane, katika early stage. Na kuna njia za kujikinga. Moja ni kufanya chanjo inayoitwa HPV vaccine, Human Papilloma Virus Vaccine, kwa miaka 14. Kwa nini tunatoa katika chini ya umri wa miaka 14? Ni kwa sababu tuna chanjo kidogo sana. Sawa, chanjo ni ndogo sana, lakini tuna watu wengi. Sasa tunaanza na tukiangalia ili saratani ikue inakuhitaji miaka 10 ili sasa iwe imekuwa saratani. Kwa hiyo kwa mpango wa serikali imeona ianze kuwalinda hawa ambao tayari kuanzia miaka 12 huku umeanza kucheza kamchezo kwa baba na mama. Huo ndio uhalisia, si ndio? Kwa uhalisia mimi nina wadogo zangu, kwa hiyo tunakimbizana kimbizana huku tupigane mateke, lakini sasa nitafanyaje? Inabidi niwaelimishe. Wakianza hapo tunasema wengine watachelewa chelewa kuanzia miaka 14 hapo wameanza kuwa moto. Kadada kakipita makagozi kanang'aa, na siku hizi huku wanaume wamekuwa majeruhi, mafisi, hawataki kuona mtoto kapita amependeza kidogo, yani hata asijipende tayari macho yametoka. Kwa hiyo inamweka kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo tunaanza kumkinga huku. Kwa hiyo tunampa chanjo. Kwa hiyo kama una mdogo wako muhakikishie kwamba aende akafanye chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi. Ni bure. Ni dozi mbili. Dozi ya kwanza kabla unapata ndani ya miezi 6 unapata dozi nyingine. Kwa hiyo tunajitahidi. La pili, uwe na mpenzi mmoja. Mbona mnaguna? Hamwezi kuwa na mpenzi mmoja? Mnaweza? Lakini katika age yako jamani, hapa bado natafuta tafuta maisha, haina haja ya kuwa na kampenzi. Tuliza boli. Kuna haja gani? Haya maisha yapo tu, yani tena kuna majemedari yanazaliwa huko yatakuja kukute huko safi kabisa. Si sawa? Kuwa na mpenzi mmoja. Ukishindwa basi tumia nini? Ah, bana mnanitania nyinyi. Kwa hiyo nyinyi hata mpira mtumii. Mwalimu, tutaleta hapa gari sasa tuanze kutumbukiza mmoja mmoja tupime hapa. Ukishindwa kabisa basi tumia mpira. Si sawa? Kwa hiyo hiyo ni njia, lakini tunafanyaje uchunguzi kama umeshavuka umri ule wa kupewa chanjo? Uchunguzi, kuna kitu kinaitwa visual inspection with acetic acid.
Jamani, muone.
Umeona wasekretari?
Bwana mmenuna mna wivu.
Ya kwanza laptop waliobeba. Umeona laptop walizovaa? Kaulize. Mda mwingine anakwambia nenda kaulize vitu vyenye bei ghali.
Wanaofuata.
Aye.
Wakina nani hao?
Suruali. Mnaona jamani? Mwasibu huyo. Jamani makofi jamani. Mtu anaendana si ndio?
Wazazi, wazazi. Wazazi.
Jamani, wazazi. Si walezi.
Huyo sio mzazi, huyo ni mwasibu.
Jamani mwasibu jamani. Jamani hata makofi. Acheni. Makofi. Jamani muangalie. Umeona pote aliyoshika hiyo? Umeona? Ile ameagiza complex duka la nguo Marekani.
MC wa pili eh.
Ndio.
Hivi niambie bei ya PC hiyo shilingi ngapi?
Ah, ise. Bei yake sio mchezo. Sio mchezo. Kiatu chenyewe kile. Sio nataka mchuchumio eti.
Haya, MC wa wazazi sasa.
Jamani makofi kwa wazazi. Wazazi walezi jamani. Makofi. Makofi. Wanafaa. Wanafaa fai. Makofi kwa jamani wazazi.
Sasa hao ni wazazi wanaenda na badala hapo wataenda kuongea na mabasa. Kinachoendelea mbele yetu, wanataka kuandikisha watoto wao, ni wanafanya process zote. Tunaona wanaelekezwa kwa mabasa. Tunaona anatoa pesa mfukoni.
Ni kwa Kiingereza wanasema wana pay payment.
Sawa, ndio hivyo wanatoka. Wanatoka.
Makofi.
Wanafunzi wa awali.
Mengi hao. Watoto watukutu kweli hao. Cheki. Watoto watukutu hao. Jamani makofi kwao jamani, makofi. Makofi kwa watoto wa awali. Walimu, nataka nisikie kelele za walimu. Jamani. Hawa ni watoto wenu mnaowafundisha jamani.
Namuita mwalimu wa awali.
Mwalimu wa awali. Mwalimu anayeruka na watoto. Wale wazee Kitomondo. Kitoma. Jamani makofi kwa mwalimu. Makofi kwa mwalimu. Angalia koti alilovaa jamani. Kiatu, kiatu, kiatu bei yake dukani. Unanunua kuuza.
Jamani walimu wana kazi kubwa. Wewe cheki mwalimu kama huyu. Anakufundisha A. Kesho unapanda ngazi. Alafu
Ndio.
Hapo nikiwa namkaribisha wanafunzi wa mwanafunzi.
Wanafunzi wa msingi.
Niambie kwanza walivyo smart MC.
Makofi kwao jamani. Makofi jamani.
Namkaribisha mwalimu wa elimu ya msingi,
Mwalimu Chako. Jamani, mgeni rasmi, unaona haiba ya mwalimu? Muone haiba ya mwalimu, muonekano wa mwalimu. Jamani, makofi jamani. Makofi. Asasa walimu wa msingi.
Nikiwa namkaribisha padri na sister. Taratibu.
Waongoza mita jamani. Jamani, makofi. Makofi, makofi jamani. Watumishi wetu jamani. Padri na sister. Hao ni mapadri na sister. Padri na sister. Chalo wanaotulisha kula. Bwana harusi na bibi harusi jamani. Jamani, makofi. Jamani, natamani msimame kidogo jamani. Jamani, simameni hata kidogo jamani. Tena. Bwana harusi na bibi harusi. Bwana harusi kawapata. Twende. Jamani, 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 mbona mwendo huu jamani? Twende.
Kama chai na udongo, nje ya sayari nikuita kimondo, kama chungu ya kibongo na
Jamani, jamani, wamependeza. Wa mwanangu safi. Najua amekugusia mwanangu dogo. Jamani, wapiga picha msogee pembeni. Bibi harusi na bwana harusi nataka tuwaone. Wapiga picha msogee pembeni. Bibi harusi na bwana harusi